Vipi?
Hivi unaniuliza vipi wewe? Hivi Niki? Umekosa watu wote wa kuharibia maisha, umeona mimi ndio hivi wanaharibia maisha yangu?
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Hujui ni vipi umeniharibia wewe maisha yangu?
Niweka njia panda, sikuelewi. Twende kwenye pointi.
Ina maana umezunguka kote. Sehemu zote umezunguka, hujaona mwanamke mwingine wa kumharibia maisha zaidi ya mimi.
Nini?
Ina maana hujui kama wewe umeniambukiza mimi virusi vya ukimwi, hujui?
Kwani wa kwanza ni wewe?
Unasemaje?
Kwani wewe ni wa kwanza?
Unanijibu mimi hivyo? Wewe wakunijibu mimi hivyo?
Kwa unanipiga kofi.
Niki, kumbuka mimi ni mtoto wa mtu. Umeelewa? Na umeharibu maisha yangu alafu nakufuata unanijibu unasemaje?
Sasa sikiliza, kwa ushauri, wahi hospitali, sawa, uchukue vidonge ili uendelee kuishi, maana hapa tunazidi kupigizana kelele, hapa hakuna cha maana tunachokifanya. Sawa, wahi hospitali.
Nisikilize wewe nikwambie. Kwa hiki ambacho umenifanyia, hiki ambacho umekifanya utalipa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Zao.
Habari?
Salama kwema.
Kwema. Samani. Nimemkuta Nesta?
Hayupo, ametoka mama.
Saa hata kama ametoka, mimi ni mwalimu wake Haja.
Sawa, karibu.
Asante. Najua kwamba hayupo, lakini naomba uje umfikishie ujumbe. Kiukweli sasa hivi mahudhurio ya Haja shuleni amekuwa ni mabovu, yaani ni hafifu sana. Kiasi kwamba kwa wiki anaweza akafika mara moja ama asifike kabisa. Umeona? Yaani nimeshindwa kujua tatizo ni nini, kwa sababu anaweza kukata wiki 2 akaja mara moja. Yaani kama ni sijui nisemeje, lakini kiufupi mahudhurio yake sio mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje umfikishie taarifa.
Mimi hilo swala kwa kweli mimi mwenyewe silifahamu kutokana kuwa Hajra anavyotoka hapa, anatoka akiwa amevaa uniform zake na akiwa amebeba madaftari yake na akiwa ameaga anaenda shuleni. Kwa hiyo huko ambacho kinachotokea huko mbele sisi hapa hatukijui. Ila baba yake hayupo, ametoka, ila akirudi nitamfikishia ujumbe huu.
Sawa, unaona, kwa sababu mimi nimekuja kufuatilia yaani nimekuja kufuatilia huku nyumbani kwa sababu pale shuleni anaweza akapewa suspension, yaani adhabu yote inaweza ikatolewa, lakini kabla hakijafanyika hicho kitu, mimi nilichokuwa naomba tushirikiane kati ya nyinyi wazazi na sisi walimu, tuli kujua mtoto anaendeleaje, kwa sababu sasa hivi watoto wa kike wana mambo mengi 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 sana. Umeona? Sasa kabla hatujachukua hatua yoyote, nilichokuwa naomba na uje umfikishie kwamba tushirikiane kujua mahudhurio ya mtoto yanaendaje, kwa sababu mtoto akiwa nyumbani ni jukumu lako wewe mzazi, na mtoto akiwa shuleni ni jukumu langu mimi mwalimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ushirikiano.
Sawa, nashukuru mwalimu kwa taarifa. Akija nitamwambia, tutakuwa pamoja.
Ah, sawa, asante.
Sawa, karibu.
Haya.
Karibu.
Na leo nimefurahi hatari.
Kweli?
Eh, na ninavyokupendaga. Hapa tupote hata siamini, naona kama vile ndoto.
Ndio uamini sasa, manake nishakuwa live hivi.
Aya, mimi nimefurahi jamani, maana nilikuwa hata siamini kabisa kama siku tutakaa hivi wote.
Ndio uamini sasa, manake ndo tushakaa.
Yule Steve yule. Aga nichanganya sasa.
Kwa nini tena? Steve si rafiki yako kweli?
Rafiki yangu ndio hivyo, kisa mimi nalaga bora tu nivunje hata rafiki na yeye. Niachane naye kabisa yani, nije tu kuwa na wewe basi. Masuala marafiki rafiki ndio kama kina Steve kina nani hao, tupa kule kabisa.
Sio vizuri bwana. Yaani demu mchukulie na urafiki uvunje. Kwanza akijua sijui kwanza itakuwaje.
Hamna lolote. Hata kama marafiki rafiki ndio kama kina Steve kina nani hao, tupa kule kabisa.
Sio vizuri bwana. Yaani demu mchukulie na urafiki uvunje. Kwanza akijua sijui kwanza itakuwaje.
Hamna lolote. Hata kama akijua.
Wewe hapo nasema hamna lolote. Yaani mimi ndo naogopa yani.
Mume wangu, mimi nimeletewa malalamiko na mwalimu wake Hajra. Hajra hafiki shuleni.
Nasema
Hajra hafiki shuleni.
mbona makubwa haya? Sasa anavyotokaga hapa anavaa uniform anaenda shule, anaendaga shule ya wapi?
Mimi na wewe hatujui.
Huyu mtoto anataka nini kwangu? Eh? Nahangaika. Kila kitu namfanyia, anachotaka nampa, uhuru nampa, anataka nini kwangu?
Alafu wewe ndo unakaa naye. Mimi sipo siku zote. Kwa hiyo inatakiwa wewe anapotoka shuleni unatakiwa kupitia madaftari yake.
Hata kama baby. Hata kama baby. Mtoto ananichanganya ujue.
Amna.
Ananichanganya.
Usifike mbali. Hajra atabaki kuwa mtoto.
Nitakuja nimpige.
Ndio maana nakwambia nioe ili tuwe naye hapa. Umeona madhara yake. Anatoka shule ya piki, haya, hamna hata mtu hata kumfuatilia. Laiti kama tungekuwa wote.
Mama kaniletee funguo niondoke. Niletee funguo.
Sawa, ila punguza hasira.
Poa. Nakuaje? Kama kawaida. Fresh. Hamna mwanangu, sisi sio wana mwanangu. Njoo nje huku mwanangu tuongee. Eh. Nakuaje?
Pia mwana.
Kama kawaida.
Mnyama.
Fresh.
Sio unyama la nini?
Bomba.
Hivi mwanetu, ni kweli Hajra Kishanta upo naye ndani hapo?
Sema swali gani unauliza hayo babu?
Jibu swali, sio swali gani? Sasa kuza swali, sasa swali kwa kuza Kiswahili, sasa ushangaa nini?
Nini?
Sema nini mwanangu? Najua hawezi kumtoa kwa sababu si tupo hapa. Alafu pia hawezi kulala hapa ndani, atauliziwa kwao. Wewe unafahamu kutukuta au vipi?
Au sio?
Fresh.
Sema nini? Mimi nikuchane kweli. Mimi sipendagi majungu, sipendi fitina. Mimi nikuchane ulichofanya sio. Huyu mwana Steve ni mwanetu wa miaka mingi. Tunaishi kama familia. Ndugu yangu umekosea. Mimi sitaki mnafiki. Wewe kwanza nakukataa. Na ikiwezekana ndugu yangu hata salamu usinisalimie. Wewe ni sinichi, nyoka. Haufai.
Wewe nini mwanetu wewe?
Wewe nyoka.
Baridi tu babu.
Sawa. Ukweli ndio huo. Mimi sifichagi maradhi.
Karibu.
Asante shemeji.
Shikamoo.
Marahaba shemeji yangu.
Karibu.
Haya, asante shemeji yangu. Habari shemeji?
Salama za huko.
Salama si za hapa.
Salama, habari za majukumu.
Ah, mshukuru Mungu. Vipi bwana nimkuta?
Karibu. Hayupo, ametoka, ila sio muda atarudi. Kama utaweza kumsubiria basi utamsubiria. Hajra. Hajra mwanangu, kijola chako kinaonyesha.
Kuna mtu hapa ambaye hajui chupi? We mzee hujui chupi? We hujui chupi?